Ndi Hazara Chana, Mheshimiwa Balozi, nishakutaja Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka na atafuatiwa na Mheshimiwa Jerry Silaa na Mheshimiwa Faharia Shomari wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii kuchangia kwenye bajeti hii ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Swali la pango limeongelewa sana, labda sitalirudia rudia sana. Lakini niseme tu kwamba hata ripoti ya CAG tangu nimekuwa mwenyekiti wa kamati hii mwaka wa 6 sasa, imezungumzia sana fedha nyingi inayopotea kwenye kulipia fedha za pango kwenye maubalozi yetu mbalimbali. Ni wazi kwamba fedha zile zingekuwa tumejenga ofisi zetu kwanza, mpaka sasa hivi tungekuwa tumeshamaliza na ofisi zile zingepangishwa. Lakini niseme pia kwamba pamoja na hayo, ukiangalia kwa mfano balozi wetu wa Washington, Mheshimiwa Liberata Mulamula Waziri, wewe nakufahamu sana na CV yako ni nzito. Hebu tembelea ubalozi wetu tena uangalie. Inasikitisha na ni aibu. Yaani jengo limechakaa, ni aibu, furniture za zamani labda iwe zimewekwa mwaka jana ambayo sijaenda. Lakini hata ukifika pale layout yake inatisha. Yaani unatoka ubalozi wa Kenya, Mheshimiwa Spika, uone wenzetu walivyopanga ofisi zao za kibalozi. Ingia yetu ya Tanzania, utafikiri tuko ofisi ya Kariakoo. Kwa hiyo nakuomba sana tukaangalie hizi balozi zetu jinsi ambavyo zipo katika hali mbaya na ya aibu. Hiyo itatuwezesha kuona umuhimu wa kujenga majengo ya kisasa ambayo ni mazuri na kuweka furniture ambayo inaendeana na nchi yetu ambayo tumesema tunaingia katika uchumi wa kati. Pamoja na hayo, maadili ya staff. Nimekwenda kwenye balozi nyingi nyingi. Kitu ambacho nimeobserve, Mheshimiwa Spika, bado sisi sio staff wote, lakini pale unapokutana nao kwenye mambo ya visa, kuna rafiki zangu wasema hebu tusindikize kwenye balozi wenu tukapate visa, utapata aibu. Sitawataja hapa maana si vizuri, lakini unakuta watu wameweka maandazi, wameweka vitumbua, wamekaa wanakula, ukifika wanakuchekea, karibuni karibuni. Mtu amekuja yuko serious, katoka labda state ya mbali, anataka ahudumiwe haraka haraka, lakini anakutana na watu wanachekacheka, wameweka maandazi yao hapo wanakula, hawaoni hata aibu. Sasa unasema hivi kweli ile shule yetu ya diplomasia si inafundisha watu ethics, kwamba mnajiwekaje mkiwa kwenye ubalozi, mna behave vipi? Lakini hilo kwa Watanzania, sisemi ni wote wala sisemi balozi zote, lakini sijui kama Europe na Marekani kuna balozi zetu ambazo sijaingia. Kwa hiyo tuna hiyo tatizo kubwa. Lakini pia nizungumzie Watanzania wengine tunaokwenda kwenye delegation za nje. Hili haliko kwenye ripoti, sijaiangalia. Lakini zamani tulikuwa delegation ikitakiwa kwenda nje, chuo chetu cha diplomasia wanakaa nao wanaeleza. Sasa hivi ni wengi, lakini tuwe na mikakati ya kueleza watu wetu. Unakuta mmekwenda na delegation kikazi, karibu 3/4 wameenda shopping, umekaa watu wawili watatu pale. Tunaaibisha kwamba kweli tumekwenda kufanya shopping, hatukwenda kwa ajili ya yale yaliyotupeleka kama mikutano. Ni aibu kubwa. Kwa hiyo tunatakiwa hivi. Lakini pia table manners ni kitu muhimu sana, ni kitu hatukiongelei, lakini nataka tukiongelee. Unakuta mmepangiwa buffet, mtu anajaza sahani mpaka chakula kinamwagika. Yaani wakati tungefundishwa huku kwetu kweli unaweza kujaza, maana utakula mara moja basi, lakini kule wenzetu buffet utarudi hata mara tatu mara nne. Ningeomba sana tuwe na njia ya kutengeneza semina ambazo zinahamasisha au zinaeleza ethics za kwenda kula kule nje. Niliona moja, Mheshimiwa Spika, niliaibika sana. Mtu kaenda akachukua supu na mkate kaweka, kaenda kajaza chakula, alipomaliza asema sasa nishushie na supu sasa. Yaani ile supu ya starter yeye kafanya ndio ya kushushia. Sasa Wanatuangalia kama hawa watu gani hawa, wametoka wapi? Unaogopa hata kusema,
Mheshimiwa, hao ni Wanyamwezi, Wasukuma.
unaogopa kusema tumetoka Tanzania. Kwa hiyo naomba sana, yani tuangalie hivi vitu vya kidiplomasia. It matters a lot kwamba tunaportray picha gani tunapokwenda nchi za nje. Lakini pia tuangalie hii sera ya diplomasia, sera ya diplomasia ya uchumi. Nimefurahi mlivyoonyesha hapa kwamba mnaifanyia kazi na mnakamilisha. Mimi ningeomba tu kwenye sera ile sijaisoma, kwa hiyo sijui, lakini nadhani tuwe na priority ya kuonyesha kwamba mabalozi wetu tuna identify. Kwa mfano balozi aliyoko labda Uchina au Japani au New York au wapi, tunakupa kwamba ututafutie wawekezaji kwenye maeneo haya, tuwe specific ili mtu asiamue tu yeye leo huyu anakuja kutengeneza tu wine hapa na nini. Kumbe tuna vitu vingi ambavyo vinge create employment, viwanda kama vya pamba, tuchakate pamba, tutengeneze nguo, tu add value kwenye products zetu, which means Wizara ya Mambo ya Nje wakikaa na Wizara ya Viwanda na Kilimo wanaweza kuprioritize zile areas ili wawape maubalozi kwamba hizi ndio areas ambazo tunaona mzipe kipaumbele, wafanye mikakati ya ziada. Wenzetu utakuta Wachina walikuwa nyuma sana, ni miaka 10 tu walitangulia, lakini sasa hivi wanasaidia karibu Afrika nzima. Kwa nini? Wao walilenga mwekezaji anayekuja wanampa condition, sisi tunataka uwekeze hapa, kama huwekezi hapa basi kwa heri. Alafu sasa sisi wewe unampa tu mtu liwe, anaweka kitu kadogo, amechukua ardhi kubwa, alafu returns zake hatuzioni. Area nyingine nataka kuzungumzia, sasa hivi tunataka kupromote Kiswahili kuwa lugha ya taifa, na nchi nyingi za nje zimekubali zitumie lugha ya Kiswahili. Lakini nakumbuka kuna chuo kimoja, nafikiri ni Michigan, Nigeria ndiye anafundisha Kiswahili kule. Wakati nafikiri tungekuwa na mipango mikakati kwamba ni sehemu zipi au vyuo vipi vinahitaji vya huko nje kufundishwa Kiswahili, tukaomba jinsi nchi yetu inavyoweza kuprepare wale walimu wakapelekwa kule. Lakini hapo hapo na sisi kwa vile tunaenda kwenye Kiswahili, unakuta lugha ya Kiingereza itatupa nje. Mheshimiwa Spika, sasa hivi lugha ya Kiingereza bado ni tata. Je, tutakapoingia moja kwa moja Kiswahili itakuwaje? Zamani kulikuwa na wale volunteers from nchi kama za Marekani, Uingereza, na nakumbuka, nafikiri kengele ya kwanza hiyo, na nakumbuka Waingereza walikuwa na retired officers ambao ni walimu na walikuwa tayari wapelekwe nchi za nje kama Tanzania waje wasaidie kufundisha Kiingereza ambacho mahitaji yao wao walitakiwa nyumba tu wala sio malipo. Hebu tuwape mabalozi wetu kazi za kuweza kuidentify hizi areas, kuona kwamba je, hatuwezi kupata walimu wa kutufundisha Kiingereza properly. Maana ukiangalia sasa hivi hata mtu akitoa speech, hakuna wale wenzetu makabila wa Tanzania ambao hawana ara. Anasema railway. Hasa mtu anasema railway ni kitu gani? Ni railway hiyo hapo. Hasa unakuta mtoto wa kwanza anafundishwa Kiingereza na mtu ambaye hakuna ara. Au Kiingereza chenyewe huyu anakifundisha naye ni mbabaishaji. Watoto wetu watajifunza lugha gani? Kwa hiyo unakuta kwamba tunakuwa na specialization, kwamba sasa Kiingereza iwe tuna specialize. Kwa hiyo tunakijengea mikakati au Kifaransa au Kichina, tupate walimu wazuri wa kufundishwa vizuri ambao watafundisha ile lugha kikamilifu. Mheshimiwa Spika, sisi nchi yetu bado tuna nafasi sana ya kuliaise na mabalozi wetu tukapata volunteers kama hatutaweza kuajiri walimu hao ambao wakatusaidia, na pia hata kupeleka walimu wetu nje wapate exposure. Unakuta mwalimu anafundisha Kiingereza hajawahi kumsikia Mwingereza mwenyewe akiongea. Kwa hiyo unakuta hata anavyofundisha inakuwa ni aibu. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Mambo ya Nje ni kioo chetu kwa nchi za nje. Kwa hiyo ningeiomba wizara mtusaidie sana kuonyesha kwamba Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa sana, lakini tumekwenda zaidi katika ombaomba.
Tuna feel proud tukiona nchi fulani inatusaidia, inatukopesha. Tutoke huko. Tuangalie kwamba namna gani, angalia kanchi kadogo kama Indonesia. Indonesia hawana resources kabisa, natural resources. Lakini wamewekeza kwenye skills za watu wao kiasi kwamba wameweza kukuza uchumi wao kwa hali ya juu sana kuliko kutegemea mikopo au misaada. Misaada inatudumaza, misaada inatufanya kwamba kila tukikaa unasema oh, wawekezaji au wahisani hawajatupa hela. Sasa matokeo yake nchi ambayo tuna utajiri mkubwa kama sisi Tanzania, kwa nini turely kwa donors kila wakati tunakuwa omba omba? Asante sana Mheshimiwa Spika. Asante.
Kaboyoka.